Asilimia kubwa ya watu wengi mnakumbuka vizuri kabisa kipindi kile 2019, 2020, kipindi kile ambacho Diamond Platnumz pamoja na Tanasha wapo katika mahusiano. Mahusiano yao yalikuwa very hot, yani kila mmoja alikuwa anatumaini kwamba kuna siku tu Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna watafunga ndoa, kwa sababu Tanasha alichukua maamuzi magumu sana kipindi kile, licha ya mama yake kumgomea kubadili dini, lakini Tanasha Donna alisema hapana, sasa hivi natoka kwenye dini ya Kikristo na moja kwa moja na hamia kwenye dini ya Kiislamu. Hivyo jambo hilo likaishiaje? Na nzuri zaidi, yani jambo zuri zaidi ambalo lilitupa moyo kabisa ni baada ya Diamond Platnumz kuanza kufanya kazi na Tanasha Donna, wakafanya kazi moja, na kuna wimbo ambao waliuachia kipindi kile unaitwa Gere. Wimbo huu ulifanya vizuri sana kipindi kile, lakini baadaye ndo hivyo Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz wakaachana. Lakini Tanasha alikuwa tayari ameshaanza kupata umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania kutokana na uzuri wake, lakini pia kutokana na kipaji ambacho alikuwa nacho cha uimbaji. Sasa leo hii Tanasha amemchokoza Zuchu. Unajua Zuchu ni moja kati ya asset kubwa sana kwa Diamond Platnumz, kwamba Diamond Platnumz sasa hivi anamtumia vizuri kabisa Zuchu katika swala zima la biashara, kwa sababu Zuchu nyimbo zake zinafanyika vizuri kabisa, na hapa Tanzania ni kati ya wanawake ambao wana nguvu sana katika swala zima la usanii. Sasa kuna kitu ambacho Tanasha Donna ametoa kama onyo kwamba sasa hivi anarudi kwenye karia yake ya muziki. Unajua ni muda mrefu sana Tanasha Donna hajaachia nyimbo. Mara ya mwisho Tanasha Donna kuachia wimbo na hisi ilikuwa ni mwaka 2022, na baada ya hapo hajaachia tena wimbo na alikuwa anajiandaa vizuri kabisa. Ndio maana kama unakumbuka vizuri alikuja Tanzania mwezi wa 10 hapa, na alikuwa anashinda studio na akina Nandy na Liza na watu mbalimbali. Sasa Tanasha Donna kuja studio na alikaa zaidi ya miezi mitatu hapa Tanzania kwa ajili ya kufanya kazi na vitu kama hivyo, na mwezi wa kwanza hapa ameondoka. Sasa jana usiku Tanasha Donna moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram kuna jambo ambalo no Snapchat, kuna posti mbalimbali ambazo ameposti, na alikuwa na posti akiwa anasikiliza baadhi ya nyimbo zake, na anasema nyimbo hizi anaanza kuziachia hivi karibuni. Sasa watu wanasema kwa Tanasha Donna kuachia nyimbo zake, basi hii ni onyo, hili ni onyo kubwa sana kwa Zuchu kwamba itabidi ajipange muda wote, mke mwenza au mpenzi mwenza Tanasha Donna anarudi kwenye karia yake ya muziki na anarudi kufanya maajabu, hivyo Zuchu ajipange. Sasa watu wengi wanasema unajua, Tanasha Donna pia alikuwa na nyota nzuri, kama unakumbuka vizuri kipindi cha Gere kile, ule wimbo ulifanya vizuri sana, wimbo wa Gere ulifanya vizuri sana, na mimi na wewe tusubiri tuone kama Tanasha Donna atakuja na ile spidi, na unahisi labda hiyo spidi ya Tanasha Donna ambayo amepanga kuja nayo inaweza ikamwathiri Zuchu kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Zuchu ni kama atakuwa na hofu hivi kwa tishio hili ambalo la Tanasha Donna leo hii amelitoa moja kwa moja kupitia akaunti yake Snapchat baada ya kupreview baadhi ya nyimbo zake mbalimbali ambazo anakuja nazo hivi karibuni. Hivyo watu wengi wanasema Zuchu itakuwaje sasa, kwa sababu Zuchu ndiye msanii wa kike hapa Tanzania ambaye anafanya vizuri, na Tanasha Donna kipindi kile alitoa wimbo mmoja tu, lakini wimbo huu ulifanya vizuri sana. Sasa mashindano yanaanza rasmi kabisa. Hapo chini andika comment yako, na hisi kweli hili fujo la Tanasha Donna ambalo anapanga kuja nalo litamtisha Zuchu kwa namna moja au nyingine. Tukutane hapo chini, andika comment. Asante sana.